Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga kwa mchango wako. Namkaribisha sasa Mheshimiwa Joseph George Kakunda, atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu wa maoni kwenye hizi taarifa tatu za kamati tatu ambazo zimewasilishwa leo asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze kwanza kwa kuomba radhi Bunge kutokana na tukio lile la asubuhi la mimi kukatiza siwa. Halijawahi kutokea hilo tukio tangu niingie bungeni mwaka 2015, ila limetokea leo kwa sababu nilikuwa nimetegeshea kwamba kuna swali namba 20, kwamba wakati wa swali namba 20 sasa ndo ningezunguka kule nyuma alafu nje nisogee pale. Sasa lilipoahirishwa hilo swali katolewa, ghafla Mheshimiwa Spika akasimama, ikabidi mimi niendelee kukaa hapa hapa. Kwa hiyo nilipoitwa nikakosa muda wa haraka wa kukimbia, ndio maana nikakatiza. Kwa hiyo naomba radhi sana, swala kosa hilo halitajirudia tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nizungumzie maeneo machache. Nianze na swala la madeni. Taasisi za umma zinadaiana, ambao ni taasisi za serikali. Unakuta mfano TPDC inaidai TANESCO, TANESCO inadai mamlaka za maji, taasisi za serikali zinadaiwa na mamlaka za maji. Hili limekuwa ni tatizo la muda mrefu na madeni ni makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kwa haraka haraka ukisema kwamba yalipe kwa mara moja inaweza ikawa ni shida kwa hizi taasisi za serikali vile vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kuwe na central commitment kama ambavyo tumependekeza, lakini hii central commitment itokee kwenye ngazi za juu kabisa, hasa hasa kwenye baraza la mawaziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafahamu kwamba ziko ankara zinazobishaniwa. Basi hizi ankara ambazo zinabishaniwa, taasisi hizi zikae kwa pamoja, zifanye reconciliation, wakubaliane ni madeni gani ambayo ni halali, alafu yapate jumla ya central. Na ikiwezekana hii mipango ya malipo inaitwa payment schedules iandaliwe kwa taasisi zote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hata kama utakuwa na payment schedules nzuri za namna gani, taasisi moja moja kulipa haya madeni itakuwa ni vigumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwepo serikalini kama ofisa mwaka 2002, na mwaka 2002 baraza la mawaziri lilipitisha uamuzi ambao mimi naamini hata sasa hivi unaweza ukachukuliwa. Mimi nilikuwa ofisa, Mheshimiwa Lukuvi anakumbuka. Walipitisha maamuzi mahususi kwamba madeni yote ambayo taasisi za serikali zinadaiana yote yajumlishwe na yalipwe centrally mara moja na Wizara ya Fedha kupitia central budget. Halafu baada ya hapo kama kutakuwa na madeni mapya, basi madeni hayo yawe yanaingizwa kwenye bajeti za kila taasisi na kila wizara kwa kila mwaka, ili madeni haya yanalipwa internally badala ya kulimbikiza madeni ambayo yanakuja baadaye kuisumbua serikali. Sasa uamuzi ule ulifanywa kazi na mwaka 2003 nadhani ililipwa hundi ya karibu shilingi bilioni 68, na baada ya hapo madeni mapya hayakuibuka tena mpaka baada ya mwaka 2007 ndio akaanza kuibuka tena madeni ya taasisi za serikali kudaiana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba ule uamuzi wa mwaka 2002 wa serikali kupitia baraza la mawaziri ungerejewa ili kusudi madeni haya makubwa yaliyopo sasa hivi yaratibiwe na Wizara ya Fedha na yalipwe yote, ili madeni mapya sasa yao yanaingizwa kwenye bajeti za kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ambalo mimi ningependa kulizungumzia ni mifumo ya kielektroniki. Observation hizi hata Mheshimiwa Rais ameshazitoa kuhusu mifumo ya kielektroniki inayosomana hasa hasa across government na taasisi zake kama TRA na taasisi zingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mapendekezo yako mengi yametolewa kwenye eneo hili, yameshatolewa sana. Mimi kwa mfano kwenye kitambulisho cha NIDA, na nashukuru serikali iko kwenye mpango wa kuunganisha NIDA na RITA. Hiyo ni hatua muhimu sana ya kuboresha eneo hili la utambuzi. Na mimi nategemea kwamba tuwe na utambuzi kama ulioko Marekani. Mtu ambaye Marekani ambaye na personal identification number, taarifa zake zote, sio za kuzaliwa, za kazi, za biashara na kila kitu anachokifanya ziko kwenye personal identification number. Na hata hapa Tanzania kama tutafaulu kuweka taarifa zote za Mtanzania kwenye personal identification number ambayo ndo inabeba kitambulisho cha NIDA, basi inawezekana tukafaulu kutatua matatizo mengi sana, yakiwemo matatizo ya kodi na matatizo mengine mengi sana. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mapendekezo ambayo kwenye taarifa zetu nilikuwa naomba yafanyiwe kazi kwa kina na sio kusoma tu pendekezo lilivyo, hapana. Serikali iende kwa kina, ifanyie mapitio ya kina ili kusudi kuboresha kila maeneo ambayo yamependekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naona kwamba linahitaji kuangaliwa kwa kina ni haya madai ya hospitali ambayo yanakwama kule NHIF. Napo nadhani kinachohitajika ni checklist tu. Checklist kama itaandaliwa vizuri ya vigezo na masharti, kama itaandaliwa vizuri na ikakubalika kwenye mkutano wa wataalamu wa hospitali pamoja na bima, mfuko wa bima ya taifa ya afya NHIF, inawezekana hiyo ikasolve matatizo mengi sana, kwa sababu kila mtu, kila hospitali itakuwa na checklist inayofahamika kwamba kuna 1 2 3 4 5, vigezo na masharti 1 2 3 4 5. Kwa hiyo yule anayeandaa pale hospitalini atazingatia hiyo checklist, na yule anayepelekewa pale NHIF naye ataangalia ile checklist. Kwa hiyo itapunguza matatizo ya kukataliwa kwa maombi ya malipo ya hospitali mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mengine mengi yaliyopendekezwa ni mazuri, na mimi ninaomba bunge lako tukufu hili lizingatie mapendekezo na maazimio yote ambayo tutaona kama zizi tatu ili kuboresha utendaji wetu na mifumo yetu ya uendeshaji wa serikali. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa.